Wako uko 4-0 amefunga, na yule sajili wao Jobi umemwona katupia nyavuni, Karabaka pia alikadhalika kafunga, isipokuwa Kobla tu ndo ambaye hajaweka nyavuni.
Ndio ujue kwamba wachezaji hawana.
Kwa nini?
Yaani mchezaji hakuna. Kwamba mimi nikiangalia usajili waliofanya Simba kwa msimu huu, kusema na ukweli tutakuja kulaumiana baadaye. Yaani Yanga tukianza kupapatiana kwa ajili ya kuchukua ubingwa na Simba, yani itakuwa ni kosa letu sisi. Ila isipokuwa kwamba kwa usajili waliofanya, yani Yanga mapema kabisa bingwa. TFF kama wanakaa na bodi ya ligi kukaa kuzungumza, inabidi waliandika kabisa kombe da Yanga African Sports Club 2023 2000 ndo, yani ndo ilivyo, kwa sababu ukiangalia kwamba timu waliokuwa nao Simba tayari, yani mtu ambaye anashika nafasi ya pili, mimi nishaongea toka mwanzo, mtu ambaye anashika nafasi ya pili ni Azam, kwa sababu ukiangalia pointi alizokuwa nazo na Simba alizokuwa nazo, kwanza
Mapema hivi. Lakini Azam ana michezo mingi ndo amecheza.
ana michezo mingi, michezo 10 na ngapi?
13.
13. Yanga na 10 na ngapi? 11. Simba na ngapi?
9, 10.
Ana 10. Ndio sasa kwamba nakwambia hivi, tarehe 10 na tarehe 9 mwezi wa pili Azam anaenda kuongeza alama pale, afu anaenda yule Azam tutaendelea kumwacha pointi 5 kama tulivyo, ila tutakuja kumzidia tutakapokuja kukutana naye tena kwa mara nyingine.
Kiwango umekionaje leo hapa?
Hamna wachezaji, hamna wachezaji. Yaani mimi nakataa kabisa, Simba wachezaji hawana. Yaani kama ni sehemu walikosea wakae chini tena kwa mara nyingine. Kama usajili bado hujafungwa, huyu Mmasai huyu Mmasai huyu.
Nani? Joyce. Job alofunga leo.
Huyo Mmasai hamna mchezaji. Yaani wafanye usajili mwingine mapema kabisa.
Sasa kati ya Kobla na Job nani
Wewe nisikize nikwambie, hii mechi ya leo yani ni sawa na bonanza. Unasikia? Mechi ya leo niseme sawa na bonanza. Ukitaka kumuona mchezaji ni mzuri, tarehe 3 mwezi wa pili wakiwa Kigoma kwa Mashujaa.
Kwa nini? Kwa Mashujaa. Kwa ushindi
Wakitoka kwa Mashujaa wanaenda kwa Wanyamwezi tena, wale wakubwa sasa ni Wanyamwezi wadogo, wanaenda kwa Wanyamwezi wakubwa. Wakitoka hapo sasa ndo wanaenda kukutana na bingwa na nani na jembe lenyewe Azam FC, ambao ukiangalia Dube pale anazichungulia tu, ukimwangalia Feitoto ananyumbulika tu, ukimwangalia Bajana ndo kama usiseme, yani nakwambia, yani kitu atakachofanywa nakwambia hivi, wakina nani?
wanakuambiaje? Ushindi huu wa leo ni salamu tosha kwa Kagera Sugar.
Kwa nani? Kwa nani?
Kagera Sugar.
Sasa kwani mimi anakutana na Kagera? Mimi ndo naenda kucheza na Kagera. Sasa salamu kwa Kagera wapi na wapi?
Si nyinyi hapo kwamba nyinyi hapo ndo washawatumia salamu.
Kwamba Kagera akatufunge goli 4. Nani? Narudia tena kusema kwa mara nyingine, timu ya mwisho kutufunga ni EF. Na imani kwamba ile kodi hauitunzi. Timu ya mwisho kutufunga ni EF. Yaani zilizobaki zote si tunachapa.
Sasa kwa vile tumesema kwa Mashujaa Wawatumie salamu Mashujaa kwamba
Yaani wawatumie salamu Mashujaa kwamba tunakuja huko, lakini sasa nao wanajipanga kwa sababu tayari washakula mgebuka.
wamekula nini?
Wamekula mgebuka. Ujue yani wale wa Waha wale waishakula mgebuka. Kwa watakapofika kule ni kwa wanachomwa tu na miba ambayo watakuwa wametupa njiani. Mgebuka unachukuliwa, unapembuliwa, ukishapembuliwa unatupwa mwiba pale, kwa mtu atakakukanyage tu tayari pancha. Mimi nakwambia hivi, tarehe 3 sio mbali.
Kazi itachimbika kweli kweli.
Yaani tarehe 3 sio mbali. Wale wa Waha waliokuwa wanawajua wale wameshabadilika sasa hivi, wamefanya usajili. Kwanza kuna striker tumewapelekea kule.
Usiniambie. Ndio unaniambia sasa hapo.
Ya sasa kuna mtu tumewapelekea kule. Sasa atakapofika kule ndo atakapokutana naye atakuwa kashaiva tayari.
Una lolote la kuambia wapinzani wako hapa au watani wako?
Wajipange kwa sababu ubingwa wa msimu wa Yanga, wao wajipange kwa miaka 5 inayokuja.
Yanga mnajeuri.
Tunajeuri kwa sababu tuna wachezaji na tuna kiongozi bora. Yaani unapokuwa na engineer ni sawa na kuwa na viongozi wote Tanzania.
Usiniambie.
Yaani kichwa cha engineer kimoja ni viongozi wote wa Tanzania wanaoongoza mpira. Kwa sababu akifanya kitu kimoja, yani East Africa nzima inatetemeka. Usajili wa jana uliofanywa uliotambulishwa jana, yani kwamba yani East Africa nzima imetetemeka kwamba huyu mchezaji alikuwa anahitajika na watu wengi sana. Ushaelewa? Yaani ukiangalia Pyramid walikuwa wanamtaka, Al Ahly walikuwa wanamtaka, Wydad walikuwa wanamtaka, au Mamelodi walikuwa wanamtaka, Kaizer Chiefs walikuwa wanamtaka, lakini kichwa cha Inzaghi akasema kwamba lazima nifaulu kumchukua huyu mchezaji. Sasa ametua hapa. Sasa tarehe 2 kazi wanayo.
Watasema.
Yaani bado hawajasema Kagera tarehe 2 kazi wanayo, bado hawajasema.
Mimi nikushukuru.
Asante, asante na.